Kafara ya Damu sehemu ya 32. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kama tu utalipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo mara baada ya kustajabu sana na vile barua ilivyokuwa imeanza kuandikwa, nikaendelea tu kuisoma barua ile. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 32. Ingekuwa muhimu sana basi ningependa kuuliza kwamba kaburi lako unapenda litengwe wapi, lakini haina umuhimu kwa sababu kaburi lako litakuwa ni matumboni mwa vibaraka wangu kabla ya kuhifadhiwa chooni kwa makazi ya kudumu. Nasikitika sana na tena sio kidogo, mara baada ya uchaguzi tuliokupatia kushindwa kuchagua vile ambavyo inapaswa. Na kama majibu ya kuchagua, basi wewe haukuona kabisa jibu. Zile siku tatu tulizokupatia zimekwisha, lakini mwenzetu unajifanya mjanja. Yaani unataka ushindane na nguvu za kishetani. Utaweza kweli? Na kuonea huruma sana kwa kuwa kwanza ni binti mdogo, lakini pia ni mzuri sana. Ila kwa kuwa umeshindwa kumheshimu malkia wetu, basi hakuna chaguzi nyingine zaidi ya kifo chako tu kitakachotokea usiku wa leo. Kichwa kilikuwa kikizunguka mara baada ya kufika kwenye neno usiku wa leo. Nilikuwa nimeanza kupata woga mkubwa. Nikakatisha kusoma barua ile, nikamgeukia yule aliyekuwa amenikabidhi ile barua, nikamuuliza swali. Baba, barua hiyo umeipokea lini? Leo asubuhi. Kwani vipi? Sikujibu jambo lolote zaidi ya kurejesha uso wangu kwenye barua ile. Nikaendelea tu kuisoma. Hakuna kabisa kubembelezana katika kafara. Utatolewa kafara, lazima utolewe kafara, na tena ni kafara kubwa. Mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda kwa kasi sana kadri nilivyokuwa nikizidi kusoma neno kafara katika barua ile. Lilikuwa limerudiwa zaidi ya mara mbili. Nilikuwa nazidi kupata woga tu. Nilikuwa nazidi kupata woga mara baada ya kusoma maneno yale. Aprili, jitahidi sana umalize kila kitu chako usiku wa leo, kwa sababu hautokuja tena ulione jua ukiwa hai. Makamu mkuu wa taasisi ya huru isiyofungamana na upande wowote kutokea kuzimu. Kwa heri. Rest in peace Aprili. Nilitupa barua ile chini mara baada ya kumaliza maneno hayo mazito aliyokuwa amepandisha joto katika mwili wangu. Nikasimama. Nilisimama mara baada ya kumaliza barua ile. Sasa Salma yuko wapi? Nikauliza huku pumzi zilikuwa zinatoka juu juu. Atakuwa ofisini kwake tu. Kwani kuna nini dada? Waliniuliza maswali huku akiwa anachukua ile barua niliyokuwa nimeitupa. Nilisimama nikiwa naotazama mara baada ya kuona wakiwa wameshikilia barua ile. Nilikuwa nasubiri tu reaction zao mara baada ya kusoma barua ile. Nilikuwa nasubiri tu. Nilikuwa nasubiri watachukua hatua gani mara baada ya kusoma barua ile nilikuwa nimeidondosha na wao kuiokota. Yo jamani, Aprili. Hongera sana jamani. Nini? Nini? Yamefanyaje? Mwingine aliyekuwa mbali na barua ile akazungumza huku akiwa anasogelea. Mara baada ya yeye kusogea na kusoma pia akazungumza. Jamani da Aprili, hongera. Akazungumza na kuja kunikumbatia kwa kasi sana. Nilikuwa nimebaki nisielewe kabisa zile hongera nilikuwa napewa kwa sababu ya kukaribia kifo changu au kitu gani. Nilikuwa hata sielewi. Nilikuwa hata sielewi zile kwa ni hongera za kwa sababu gani. Nye hivi mna vichau? Wakanishangaa mara baada ya kuzungumza vile. Niliondoka kwa jazba nikiwa nawaacha wanashangaa. Na hata sikutaka kabisa kufahamu tena waliona kitu gani kwenye barua ile. Nikazipiga hatua kubwa kubwa kwa hasira kuielekea ofisi ya Salma. Muda mchache nilikuwa nje ya ofisi hiyo. Mara baada ya kufika nikashika kitasa cha mlango kwa kuingia chumbani humo. Nikakibinya, nikazama ndani moja kwa moja mara baada ya kufunguka mlango ule. Nilimkuta Salma akiwa peke yake ameketi kwenye kiti huku akiwa ameinamisha kichwa chake kwenye daftari lililokuwa mezani. Bila shaka alikuwa akijisomea. We Salma, hivi ni kwa nini unapenda kuyafuatilia sana maisha yangu? Nikasimama mbele ya meza hiyo nikiwa narusha maneno hayo kwa hasira sana. Akanyanyua uso wake kuweza kunitazama. Akaachia fyonyo uzito na kurejesha tena uso wake kwenye ile daftari. Wewe sina kuongelesha wewe au? Kimya ya kuweza kujibu chochote Salma.
Hakuweza kujibu chochote, akanitazama. Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Akahoji kwa sauti ya upole. Kama unasubiri kumaliza basi hayaishi sasa hivi yaliyojaa hapa. Nilizungumza vile huko nilikuwa nashika koo. Unajua nini Aprili? Mimi sina muda wa kugombana na maiti ukanidondokea hapa nipate kesi bure, wakati wanaopaswa kufanya hiyo kazi wapo. Salma alizungumza kwa sauti iliyojaa utulivu na dharau huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti alipokuwa ameketi awali. Akafunika daftari, akasimama kwa kuikunjisha mikono yake kifuani mwake. Sawa. Basi tuone sasa kama mimi na wewe nani atakuwa maiti. Mimi sitishiki kabisa na binadamu anayewaza kesho yake itakuwaje. Na ndio nakupa maneno hapa ukawaambie na hao wacha wenzako sijui wanga kwamba mimi sitishiki. Na kama nitakufa leo basi jua kwamba ni amri ya Mungu tu. Na kama siku yangu bado basi nitaendelea kuishi hadi zaidi ya leo. Nilizungumza huku nikiwa nageuka nyuma tayari kwa kuondoka. Masikio yangu yalikipokea kicheko kutokea kwa Salama. Alikuwa anacheka sana Salama mara baada ya kuzungumza mimi vile. Alikuwa anacheka na mara baada ya kumaliza kicheko akaniita. Nikasimama kumsikiliza nikiwa nimemwekea mgongo. Akaanza kuzungumza Salma. Labda nikwambie tu kwamba sio kila anayekufa basi Mwenyezi Mungu ndiye amepanga. Hapana. Kuna vifo vingine vinatengenezwa tu. Sasa jiandae. Nikageuka. Hivyo hivyo vinavyotengenezwa haviwezi kutimia hadi mwenyewe mwenye mamlaka amue. Jidanganye tu. Hata kama nikifa jua kwamba hakuna atakayeishi milele. Hakuna uchawi utakaodumu katika hii dunia. Hata kama leo nitapotea, lakini ipo siku mtaumbuka na kudhalilika, na tena sio mbali. Nikageukia mlango. Ghafla nilikutana na yule mwalimu aliyekuwa amenipatia fomu ya uongozi akiwa amesimama mlangoni huku uso kaukunja. Mapigo ya moyo yakaanza kudunda kwa kasi sana. Nilikuwa sijategemea kabisa kumwona mwalimu huyo eneo hilo tena kwa ghafla kiasi kile. Sikutegemea kabisa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 33. Mimi naitwa Felix Mwenda.